Hatimaye ameingia live huko Instagram na kuanza kuongea vingi sana kuhusiana na maisha yake kiujumla, mahusiano pamoja na jinsi ambavyo sasa hivi ameamua kujiweka out of mitandao ya kijamii akiendelea na maisha pamoja na biashara zake. Sasa mimi nikwambie wewe ambaye bado hujajiunga na familia yetu hii, gusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili usipitwe na kubaki nyuma. Taarifa hizi nyeti na exclusive kabisa utazipata hapa kwetu kila siku. Sisi tunaziposti hapa na kukuletea wewe habari ambazo huwa unatakiwa kuzisikia na zina trendi. Sasa Kajala alipoingia live, moja ya shabiki alimuuliza kuhusiana na mahusiano yake na Harmonize. Kajala aliyafunguka kweli na kuweza kuongea upande mkubwa wa Harmonize ambayo alikuwa akimfanyia. Anashukuru kwa yale ambayo alimfanyia, lakini pia japokuwa kwenye mahusiano kuna kukwazana na kupishana, ikidaiwa kwamba Harmonize kuna kipindi alionekana kama kuchukua funguo za gari zile Range Rover zote Kajala 1 na 2, hakuwa mzembe hivyo, na watu wengine wanadai kwamba Harmonize alikuwa anakaa na makadi, yale kadi hakuwa nazo yeye mwenyewe Kajala. Sasa hapo haieleweki zaidi kwamba kipi ni kipi, lakini yote kwa yote Kajala live kabisa aliweza kufunguka na kuongelea yote ambayo yalikuwa yakitokea, jinsi ambavyo alivyokuwa akiishi na Konde, alikuwa akimkubali kweli, lakini mwisho wa siku riziki yao haikuweza kuendelea. Kila mmoja alionekana kuishika njia na nafasi yake kufanya vile ambavyo yeye mwenyewe anaona ilikuwa ni sahihi noma. Sasa Harmonize yeye pia tuliona mara kadhaa akizungumza na kusema kwamba alimpa nafasi kubwa sana Kajala kwa kuona kwamba atakuja kuwa mwanamke wa maisha yake, ikiwezekana awe mke wake, kwa sababu ameshafanya mengi sana kwa ajili yake na hata yeye mwenyewe Kajala anajua. Na Harmonize alisema pia alishawahi mpaka kugharamia familia ya Kajala, hasa kwa upande wa baba yake Kajala ambaye pia alishawahi kumpa kama nyumba hivi, kitu kama hicho kama sikosei. Harmonize alishawahi kufunguka baada ya kuwa amelewa, kama mwenyewe anavyosema, akilewa atasema yote, ndio ambavyo huaga anasema hivyo. Lakini sio hayo tu, hata gharama, matumizi, lifestyle, pesa pamoja na uhuru ambao Harmonize alikuwa amemwachia Kajala ulikuwa ni maisha fulani hivi mazuri sana na maisha yenye akili kubwa sana kwa upande wao. Of course walipindana kweli kweli. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare.